Ukiirudia ile mechi ya jana ndani ya dakika 13 Namungo alichoka kama vile mpira umefika dakika 80.
Ndio. Yaani ngoja ngoja ngoja.
Ya Mudathiri haya ni pasi ya tatu.
Pasi ya tatu ile ilikuwa.
Mudathiri haya anaenda kupiga pasi ya nne.
Yeye akatoa ya nne. Yaani pale sasa alipopaweka pale.
Chagamba hiyo kaunta gani Chagamba? Kaunta ipi?
Majina ya kishu
Yani ile cross mbele ya mabeki wa Yanga.
mbele yao.
Mbele yao kipindi ambacho wanaliangalia goli lao. Mipira migumu sana kuiona. Mimi nakwambia ukweli, yule Duke Abuya yenyewe ingawa kwa spidi aliyoenda nayo, lakini spidi ile angekuwa na Prince Dube, angepita na ule mpira wenyewe mpaka kwenye goli. Hata pale hata kibuyu usingekiona.
Kwanza umefurahi ile goli la mwisho la Okello.
Ukiwa nimefurahi?
Goli la mwisho la Okello.
Mbona leo unaniuliza mapema sana umefurahi goli la mwisho la Okello?
Ah, uchelewe kulikataa bali, lakini nimekwambiaje? Kulingana na utabiri wako, mimi nishamjua bingwa.
Ndio. Wewe?
Nishamjua bingwa. Yaani hata mtoto mdogo anajua bingwa ni nani.
Hata mimi ukini, lakini moto wa Alani Okello, moto wa Faisal Salum Toto.
Kina Okello wanafunga kila siku. Wa Faisal
Chagamba moto wao mkali sana.
kuliko hata masteka wote.
Aha.
Vipi?
Bingwa anatangazwa kabla mechi mbili ya ligi kuisha.
Ah, kati ya hizi tano hizi
Kari kuipiga anaenda kupiga back pass ya ndani afu pembeni. Wewe unamjua Dube kwa spidi yake.
alivyopita nao
Hilo kosa la kwanza.
tulijua tu.
Kama anatuzoea huyu. Na kule ilikuwa hivi hivi la kuchomoa huyu ataweka la pili huyu. Wangemfanyia sababu pale pale.
Sasa
Sasa ile goli la tatu linapopigwa, picha ikavutwa kwa Juma Mgundwa, unaona kabisa anasema sio kweli.
kwa kweli. Karibu sana Touchline, karibu sana Finest Online. Lugha yetu sisi ni michezo peke yake, na nikukumbushe tu jana Young African amerudi kileleni kwa kishindo zaidi, goli 3-1 akimchakata Namungo. Lakini usisahau ya kwamba yako mengi sana ambayo tumekuandalia. Kile kinyang'anyiro cha mfungaji bora kinazidi kukua, na nikukumbushe tu utabiri wa Miraji ni kwamba msimu huu mfungaji bora atakuwa kiungo na sio striker, kama dalili zinazidi kuongezeka kutuonyesha ya kwamba hilo linawezekana. Lakini usisahau ya kwamba tunawezeshwa na KingBet wa babe wa kubeti nchini Tanzania, na hivi sasa wanakuambia kabisa ya kwamba tuko mwishoni mwishoni kabisa kwenye kuimaliza kampeni yetu ya bajaji bajaji. Ile buku unapata bajaji ndio inaelekea mwishoni mwishoni, na bado hujachelewa. Unaweza ukaweka shilingi 1000 yako kwenye akaunti yako ya KingBet ukabashiri kwenye mpira wa miguu ama mpira wa kikapu. Ukumbuke tu utakapofanya hivyo, moja kwa moja unaingia kwenye draw ya butua kwa buku, ambapo hivi sasa unakwenda kujishindia bajaji. Yaani kwa sasa hivi ni kwamba tafuta leseni ushinde zako bajaji kwa buku tu kutoka pale KingBet mapema kabisa. Ingia kwenye draw mara nyingi zaidi ili ushinde bajaji kutoka KingBet. Tuko pia na Serenti Sauna ambao hawa wanakupa mazoezi tiba ambayo lengo lake kubwa ni kuimarisha kinga yako ya mwili ili iweze kupambana na magonjwa nyemelezi. Hawa wanakupa huduma kama sauna ambayo hii inakuondoa taka mwili pamoja na sumu mwilini, na lengo lingine watakuacha ngozi yako ikiwa safi kabisa kupitia stima. Na usisahau kabisa hawa wanapatikana makao yao makuu jijini Dar es Salaam pale Tabata Kinyerezi, mtaa wa Loliondo pale. Na usisahau pia tuko na Twende Ride, huku tunakwambia kwamba madereva wajanja pamoja na abiria wajanja wote wanapatikana Twende Ride, huku hatumsubiri dereva nusu saa, ni kurequest na kuondoka tu. Unachotakiwa kufanya na wewe kujiunga na jamii ama familia ya Twende Ride ni kudownload application ya Twende Ride, jisajili na uanze kurequest kuepukana na msongamano wa magari ama kuondokana na foleni za hovyo hovyo ambazo zitakuchelewesha sehemu ambayo unahitajika kwenda. Niko na Miraji mara moja Che Guevara. Leo tumerudi kwenye eneo letu la kujidai. Tumerudi kwenye eneo letu la kujidai. Mdogo wake Chobwedo niko naye hapa.
Niambie, niambie, niambie mwanangu.
Kwema? Shwari kabisa.
Mi blaza wake.
Ah, wewe ni blaza wake.
Mimi kaka mkubwa, Chobwedo ndo mdogo.
Mbona kama yule kidogo umri
Hamna janja yule.
yule janja.
Yani yule kwenye familia yetu yule. Yani nikitoka mimi kuzaliwa anakuja blaza yake mwingine afu ndo Chobwedo.
Ah, kwa hiyo unatoka wewe anakuja mwingine anafuata Chobwedo.
Afu ndo Chobwedo. Ya mtu kazi.
So mchezo bwana, Chobwedo ni ndugu kabisa wa Miraji mara moja. Hapo natania, maana msije mkasema kweli mbona kama wamefanana fanana. Familia, na wakumbusheni ya kwamba tunaelekea kumaliza mwezi wa pili katika ile mitatu ambayo tuliiweka kwa ajili ya kuwachangia watoto yatima. Hapa tunaelekea tamati ya mwezi wa pili kati ya ile mitatu. Na ukumbuke tu lengo ni moja, kwenda kuwapa faraja watoto yatima pamoja na wale wanaoishi katika mazingira ambayo ni magumu. Na hapa tunachokimaanisha ni kwamba tunao siku moja ambayo tunakwenda kuitembelea kituo cha watoto yatima, kwenda kuipeleka faraja yao kupitia kile ambacho tumekichangia mimi pamoja na wewe. Na nambari 0769 43 49 67 ndio namba inayopokea ahadi, inayopokea mchango, inayopokea kila kitu. Na usisahau ya kwamba hatupokei pesa taslim peke yake. Tunapokea mafuta, unga, sukari, chumvi, kila kitu ambacho nahisi kwenye matumizi ya binadamu kinapatikana. Na nikukumbushe tu ya kwamba siku hiyo inakuwa ni moja tu, baada ya msimu kutamatika, sisi tunapeleka kile ambacho tumekusanya. Na tunakuomba tu, sio kukusanya peke yake, basi tunakuhitaji na kwenda kuwapa faraja vile vile. Miraji, tia neno kwanza kabla hatujamzungumzia Allan Okello.
Kiukweli Chagamba, siku zinakwenda sana.
Ndio.
Siku zinakwenda sana.
Ndio.
Tunawakumbusha familia wale waliotoa ahadi, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ahadi zao zitimie, na wale ambao bado hawajaahidi lakini ahadi zao zipo kwenye mioyo yao, basi Mwenyezi Mungu vile vile awafanyie wepesi.
Ndio.
Ili jambo tulifanye kwa pamoja nazo watimize.
Ndio.
Chagamba, tunarudi pale pale, ili jambo letu sote.
Ndio. Ndio.
Alafu kwa mwaka tunalifanya mara moja.
Moja peke yake.
Ndugu zetu wanahitaji faraja. Sasa kama wanahitaji faraja yetu inabidi sisi tujitoe. Tujitoe. Na ili jambo tunahitajika Chagamba tulifanye, umeona, liwe kubwa kuliko la msimu uliopita.
Kama tulivyoahidiana kikao cha mwisho.
Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Chagamba, kwa sababu wale mataikuni yote unaojua wewe simu haijaita hata moja.
Wote.
Wote wakina Omar Mikidadi, wakina Iladi, wakina Hussein Lubunga, umeona, ndugu zangu kutoka South Africa pale Pretoria, sio unanielewa, kutoka Johannesburg, kwa sababu ukigusa Pretoria unamgusa Sal White.
Ndio. Ndio. Nimezungumza naye juzi. Ndio. Ndio, ndio.
Umeona, ukigusa Jozi, umeona unagusa African Joy la familia.
Sawa sawa. Ndio.
Bado simu hazijaita hata kwa wanangu African Joy bado.
Bado.
Kwa hiyo natulia kidogo, nafanya subira kwa ndugu yangu pale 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 Jozi pale Kipala Digala hilo.
Ndio.
Ukimtaja Kipala pale Jozi, hiyo baba umemtaja Digala huyo.
Mtu mkubwa huyo. Bwana, nambari ya mchango ni 0769 43 49 67. Hiyo ni Vodacom ama M-Pesa, na jina la usajili Miraji Hamisi mara moja. Miraji, jana walichokifanikiwa Namungo ni kuiharibu clean sheet tu ya goalkeeper, lakini kile ambacho tulikitarajia wengi kimetokea, japo idadi ya magoli imepishana katika utabiri wa kila mmoja.
Huyo. Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa naziona 4, lakini mwisho wa siku mechi nzima ndio imekuwa na goli 4.
Ndio.
Sio Young African kushinda 4.
Ndio.
Mzee Masatu jana alikuwa anasema naziona kama 5 hivi au 6.
Ndio. Ndio.
Namungo alijitahidi kufanya kile ambacho amekifanya, lakini bado na wao wamefungwa. Dakika 90 za Namungo kupigwa 3-1, goli 2 za Allan Okello na assist.
Unajua Chagamba,
Kwanza umefurahi ile goli la mwisho la Okello.
ukiwa nimefly?
Goli la mwisho la Okello.
Mbona leo unaniuliza mapema sana umefly goli la mwisho la Okello?
Uchelewe kulikataa.
Mimi nimelipenda goli la Kabunda.
La Kabunda.
La Kabunda.
1-1.
Cross kutoka kwa Masawe.
Ndio.
Nimelipenda sana lile goli.
Sawa.
Ukiniuliza kwenye magoli ya jana yale manne, mi goli la Kabunda nimelipenda.
Ndio mlikubali.
Nimelikubali.
Kauli la tatu la Allan Okello mlikataa.
Ni goli zuri ila namba 1.
Okay.
La Kabunda.
La pili.
La pili la Duke Abuya.
Duke Abuya.
La pili la Duke Abuye.
Ile assist turudi kwanza kwa dakika 90 Miraji.
Dakika 90 unajua Chagamba, tunapozizungumzia dakika 90 na vile vile tunazungumzia malengo ya Namungo au timu yoyote inaocheza na Simba, inaocheza na Yanga.
Ndio. Ambayo iliyoko kwenye ligi.
Simba na Yanga wakiwa nyumbani, ukiwa na malengo ya kutafuta pointi 1 au pointi 3, Chagamba kwa staili, umeona, kwa staili wanazocheza hizi timu ambazo wanazokutana na Simba na Yanga, Chagamba ni staili yao ni ngumu sana kupata pointi 1 wanapokuwa nyumbani Simba na Yanga, alafu uwanja ukiruhusu.
Ndio. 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 Kupata pointi moja. Ndio.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa sababu Chagamba unapokaa nyuma, si ndio?
Ndio.
Unazuia kushoto, unazuia kulia, unazuia kati, si ndio?
Ndio. Ndio.
Tunaelewa ni heshima ya mpira, lazima umuheshimu mpinzani wako.
Sawa sawa.
Lakini kwenye kutoka lazima huwe na staili ambayo wewe umeona unahitaji kwenye utokaji, maanake wewe vile vile unahitaji matokeo, aidha pointi 3 au ya pointi 1. Vile vile unahitaji kushambulia. Unashambulia kwa njia gani? Unashambulia kwa njia ya kustukiza au unashambulia kwa njia ambayo ya kutoka chini kwa spidi, au unashambulia kwa njia ya kutoka chini kwa pasi fupi fupi, lakini taratibu taratibu.
Taratibu taratibu.
Sasa katika hizo njia tatu, je, umiliki wa mpira unao?
Una uwezo wa kumiliki dhidi ya
Una uwezo? Sasa ukiangalia Namungo jana walikuwa wanazuia vizuri, si ndio?
Ndio, ndio.
Wanamkaba Max Nzengeli, wanamkaba Duke, Wanamkaba Mudathir Yahya, wanamkaba Prince Dube, wanamkaba Allan Okello, si ndio? Wasikimbie, wasitengeneze nafasi, si ndio? Wao wanapokuwa na umiliki wa mpira wanatokaje?
Sasa yani hapa kwenye kukaba sawa, mmeshamaliza.
Kwenye kukaba sawa, mshamaliza.
Lakini mna mpira, mnatokaje mfikie golini?
Sasa kipindi ambacho nyinyi mna umiliki wa mpira mnatokaje? Ushanielewa? Kwa sababu kama mtashindwa kutoka kwa usalama, aidha kwa counter attack, umeona, kwa kushambulia, kwa kustukiza kupitia pembeni au kati, si ndio? Mmewavizia waje wengi, mshamiliki mpira. Sasa mnataka kuwashambulia kwa idadi ndogo, maanake nyinyi mna idadi ndogo na wao wanaozuia na idadi ndogo, si ndio?
Mmetoka.
Je, mpo salama?
Sawa sawa.
Hatushambulii hivyo, tunahitaji kuondoka spidi, lakini kwenye umiliki wa mpira, maanake tunashambulia kwa idadi ya watu wengi.
Ndio.
Je, kwenye umiliki wa mpira mpo salama?
Mna uwezo wa kutoka kweli?
Mna uwezo huo? Tunahitaji kushambulia kumiliki mpira, lakini sio kwa spidi. Umeona?
Mna uwezo huo?
Mnao uwezo huo?
Au hiyo plani imekuja leo?
Sasa ukiangalia Namungo wanamiliki mpira, hawahitaji kushambulia kwa spidi.
Ndio.
Umeona, wanahitaji kuondoka kwa pasi fupi na wanahitaji kuondoka kwa mapana ya uwanja.
Ndio.
Lakini ukija kuangalia Chagamba kwenye kumiliki mpira kwa ile staili, Chagamba wapigi pasi nne.
Wananyang'anywa.
Wananyang'anywa.
Oh.
Chagamba wewe unapataje hata pointi moja? Kwa sababu Chagamba ukiirudia ile mechi ya jana ndani ya dakika 13 Namungo alichoka kama vile mpira umefika dakika 80.
Wakati ndio. Yaani ngoja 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 bila jadi. Unaweza kwamba
Dakika 13 jinsi walivyokuwa wanapelekewa moto, Namungo alichoka kama vile mpira umefika dakika 80. Yaani mmezuia ndani ya dakika 80.
dakika 13 zote ushachoka.
Wamechoka vibaya mno.
Kwani ile ilisababishwa nini? Maana kuna wakati nilikuwa naona vijana ni
Unajua Chagamba, yani kitendo cha kuzuia, si ndio? Alafu kwenye kumiliki mpira mwezi mkakaa nao hata sekunde mbili. Chagamba lazima uchoke kwa sababu mnakimbia kwenye maeneo mengi sana.
mnakimbia maeneo mengi. Ndio.
Alafu mtafanya makosa mengi sana. Lakini mnazuia, mnamiliki mpira, si ndio?
Kuna wakati mnapumzika mkiwa na mpira huo.
Mkicheza hata pasi 7 8, Chagamba rahisi sana kupumzika.
Lakini nne mmepoteza.
Mnaweza mkazuia hata dakika 80. Sijui unanielewa?
Kwa wale
Kama goli kuja lije tu. Lakini ukiangalia ndani ya dakika 13 Namungo alichoka, unaweza kusema mechi na dakika 80.
Sasa hao ndo wanaojiita wauaji wa kusini.
Na ukitaka kuamini Chagamba Namungo jinsi ambavyo walivyokuwa wao wanahitaji kucheza, ndio goli la kwanza waliruhusu kwa staili hiyo.
Vile vile walivyokuwa wanacheza kwa sababu wao
Umeona? Kwa sababu Namungo walikuwa wanatoka nyuma kwa pasi fupi, si ndio? Lakini tunaondoka kwa idadi nyingi. Tunatoka nyuma kwa idadi nyingi, tunaenda kati kwa idadi nyingi, tunakwenda mbele kwa idadi nyingi, si ndio?
na hata tukirudi tutarudi hivi hivi.
Na hata tukirudi tunarudi hivi hivi,
Wengi wengi.
lakini Chagamba, mimi na wewe kipindi ambacho tunaangalia game tulikuwa hatujajithibitishia kama Namungo akiondoka kwa staili ile ni rahisi kurudi, umeona, kwa staili ya watu wengi, alafu kila mtu kukaa kwenye maeneo yake.
Atarudi kwa staili ile kwenye eneo lake. Si wakapigwa counter.
Wakafika mpaka kwenye goli la Yanga. Wala sio counter Chagamba, wala sio counter, ni uharaka tu wa Yanga.
Ile sio counter. Ndio counter hiyo.
Counter Chagamba inaweza ikapigwa pasi moja. Yanga walipiga takriban pasi tatu.
Ile
Kwa sababu pale golini ilipigwa pasi moja, ikaenda kupigwa pasi ya pili mpaka inamfikia Mudathir Yahya.
ya Mudathiri. Pasi ya tatu ile ilikuwa.
Ni pasi ya tatu. Mudathir Yahya anaenda kupiga pasi ya nne.
Yeye akapewa ya nne. Yaani pale sasa alipopaweka pale.
Chagamba, hiyo counter gani Chagamba? Counter ipigwe pasi nne? Hapana.
Asi inawekwa huko, inawekwa huko, inawekwa kule.
Counter pasi ya kwanza katikati ya mstari.
Ya pili goli.
Ya pili mtu anaenda kufunga.
Sasa lile goli lenyewe Miraji.
Ushaelewa? Sasa wale walivyoondoka kwa idadi nyingi Chagamba. Angalia sasa kipindi ambacho wanavyorudi. Mudathir Yahya kipindi ambacho anamiliki ule mpira, nyuma yake ndo alikopo Duke Abuya. Sasa Duke Abuya kipindi ananyanyua macho, Mudathir Yahya ananyanyua macho anakuta hapa kati namba 4 ipo kushoto, namba 5 ipo kulia, hapa kati kupo wazi.
Ndio. Wako mbali, pako wazi.
Namba 6 ndo kaenda kuwa striker.
Sasa hapa ndo ambapo Miraji tuzungumze.
Umeona Duke akaona hapa inawezekana.
Ngoja Miraji. Wakati Yanga wanashambuliwa, si kawaida lazima namba 6 atakuwa kwenye box au na namba 8. Sasa cha kushangaza goli limetengenezwa na namba 8 kaenda kufunga namba 6.
Unajua Chagamba.
Umeona palipokuwa
Chagamba, umeona Yanga? Yanga walivyokuwa wanashambuliwa, walirudi karibuni viungo wote kwenye lile tukio.
Ndio.
Ukimwangalia Max alihusika kwenye ile pasi.
Alikuwepo ndani kule.
Umeona, ukimwangalia Damalo yeye ndo alikopo ndani, ndo ile mpira aliunyang'anya.
Ndio. Ndio.
Umeona, ukimwangalia Duke Abuya, umeona alikopo nyuma Mudathir Yahya. Maana yake Yanga wale viungo wao wote walienda kukamilisha ulinzi, si ndio?
Cha kushangaza
Lakini hawa viungo wa Namungo, si ndio? Na mabeki wao wakati nao walisogea juu zaidi, umeona kama wao ndo washambuliaji. Wakati umeona kama mna nia kuzuia kutafuta pointi moja au tatu, mnapoondoka kwenye kushambulia nyuma mnatakiwa mbakishe idadi ya watu watatu.
namba 6 abakie huku. Watatu.
Maanake kama hizi fullback zenu za pembeni zimeondoka, namba 6, namba 4 na namba 5 wanatakiwa wabaki. Na hata kama ana nusu hatari, ni mchezaji ambaye anatakiwa mtu wa kwanza kusogea juu, anatakiwa asogee namba 6. Alafu nyinyi ndio mnaenda sasa kuufinya uwanja.
Afu hawa wabaki kuona nani?
Maanake mnalazimisha apitie pembeni.
Ndio.
Sasa kishapita pembeni, ule umbali wa kupita pembeni, nyinyi mnao uwezo wa kujipanga ndani ya boksi. Sasa wale kipindi ambacho anaondoka namba 4 na namba 5 wote wao walienda kwa mafulbeki.
Walikuwa pembeni.
Alafu wakasogea juu wakauvuka ule mstari wa kati.
Ndio.
Yanga kipindi ambacho ananyang'anya mpira hapa kati hakuna mtu.
Yaani
Namba 6 kaenda kuwa namba 10. Umeona namba 4 kaenda kuwa fullback, kaenda kuwa namba 7.
ngoja Miraji.
Namba 5 kaenda kuwa namba 11, alafu wote wamevuka mstari. Ndio maana Duke Abuye akaona mimi ni mzidi mwenye mpira, maana yake ni mzidi nani? Ni mzidi Mudathiri haya.
Niletee mtihani.
Hawezi kukimbia kwa umbali mrefu. Subiri mimi nikimbie kwa umbali mrefu kwa sababu sina umiliki wa mpira, niende kutafuta nafasi. Kipindi anaenda kutafuta nafasi inapigwa pasi, namba 4 na namba 5 ndo wanakuja kuwahi sasa, wanakuja kuufinya uwanja.
Akajiweka kwenye nafasi.
Kipindi wanafinya uwanja hawana mawasiliano na kipa wao.
Wakaenda kubamizana
Na mimi nakwambia ukweli, yule Duke Abuye yenyewe ingawa kwa spidi aliyoenda nayo, lakini spidi ile angekuwa na Prince Dube, angepita na ule mpira wenyewe mpaka kwenye goli. Hata pale hata kibuyu usingekiona.
Angeingia nao.
Kutokana wale walikuwa mbali. Ndio maana Duke Abuye kwa mbali waliweza kumfikia.
Ngoja.
Kipindi anapiga ule mpira wakamfikia.
Yaani ukienda kuangalia ile goli la kwanza Yanga wanapata, unajiuliza wakati Namungo wanaenda wote kwenye goli la Yanga walikuwa wanategemea nini basi? Wote walienda wakazamia kule.
Lazima ushambulie, lakini sasa kosa walikosea, hawakujipanga kipindi ambacho tukipoteza mpira, si ndio?
Ndio wote vile.
Nyuma tuna idadi ya watu wangapi? Na ukitaka kuamini ile staili ambayo walikuwa wanatumia wao ilikuwa sio mbaya. Angalia goli waliotengeneza Namungo.
Ngoja sasa. Sio kwamba tukubaliane ya kwamba ule walifanyiwa mtego ile goli la kwanza.
Wala sio mtego, ile ndio staili ambayo Namungo walikuwa wanataka kucheza.
Sio mtego.
Wala sio mtego. Umeona? Yaani wale waliondoka bila kupangana nyuma. Tukipoteza huu mpira, tutakuwa na idadi ya watu wangapi kuzuia?
Yaani nani hawahi kurudi nyuma?
Na tutakuwa kwenye maeneo gani? Na ukitaka kuamini kama Namungo ndo alikuwa anashambulia vile, angalia goli walilorudisha Namungo.
Kabunda.
Salum Kabunda mtu kazi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Mpira unakwenda kwa Yakobo Masawe, si ndio? Angalia Chagamba hapa kati wakina Luka Kikoti kitu alichokifanya. Umeona? Maana yake unaona kabisa walikuwa hawana spidi, ni umiliki tu wa mpira kwa staili ambao wao walikuwa wanataka kucheza.
Ndio. Ndio.
Tukisema twende kwa spidi tupishane na Yanga tutakula nyingi.
Ndio.
Twende kwa pasi fupi fupi, hata kama tutapoteza mpira kuna kwenye magepu tunafika salama.
Tuikate mechi yenyewe. Bado tutakuwa hatujapotea sana.
Wakina Lucas Kikoti wanamiliki mpira eneo la kati, wanapeleka pembeni kwa Masawe.
We
Masawe anafanya utulivu, anaweka ndani. Umeona anapiga yani ile cross mbele ya mabeki wa Yanga.
mbele yao
Mbele yao kipindi ambacho wanaliangalia goli lao. Mipira migumu sana kuiokoa ile.
sana. Mwisho wa siku unaweza kalitia mwenyewe lile.
Alafu kipindi hiko hawakujua kama Salum Kabunda yupo nyuma yao.
Yuko nyuma hapa anakuja.
Alafu Salum Kabunda sasa ndo anasogea anaenda kupasia ule mpira.
Yaani ile cross ukiingilia.
Umeona? Kwa hiyo ile ndio staili ambayo Namungo alitaka kucheza.
Mimi nilikuwa nasema
Lakini walikuwa hawana utulivu katika maeneo ya kutoka. Na ukitaka kuamini walikuwa hawana utulivu kwenye maeneo ya kutoka, nenda katika goli la pili, nenda katika goli la tatu.
sawa sawa, lakini Miraji, ile cross iliyopigwa na Masawe kama angeingilia beki yoyote wa Yanga, Diarra angetoka uwanjani.
Ndio.
Nakwambia hivi. Kwa sababu ile ukiingilia unajitia mwenyewe ile. Ile unajitia mwenyewe ile.
Shuka lile lingemdondokea Bakari Nondo Mwamnyeto. Alafu ndo goli la kuchomoa.
Ai.
Anataka kuokoa kagusa kwenye paja ndani.
Nyumbani. Alafu nyumbani sasa.
Wale subira hawana wale. Ungesikia anaanza kusonya tu.
Tulijua tu.
Kama anatuzoea huyu. Na kule ilikuwa hivi hivi la kuchomoa huyu ataweka la pili huyu. Wangemfanyia sababu pale pale.
Yeye.
Ai wewe. Wewe unawajua vizuri unawasikia.
Yaani kipindi cha kwanza kikaisha 1-1, tukageuza cha pili.
Kipindi cha pili Yanga walienda kupunguza idadi ya midfield pale ndani. Baada ya kuona Namungo sasa wapo nyuma, alafu wanafanya makosa mengi. Na hata wakimiliki mpira wanakushambulia, lakini ushambuliaji wao sio salama sana.
Mengi mno. So ule unaotisha.
Ingawa wamepata goli moja. Kwa hivyo vitu vyote umeona benchi la ufundi la Yanga walifanya kazi wakalijua.
Wakaviona.
Kwa hiyo akaenda kupunguza kiungo mmoja wakamtoa Mohamed Damaro.
Yaani kama walikuwa wanachelewesha timu
Wakamuingiza Edmundi kwa sababu lazima tuwe na idadi nyingi ya watu kushambulia.
mbele
Maanake kama tunatokea kushoto tuna watu wengi, tunatokea kulia tuna watu wengi, tukipita kati tuna watu wengi.
wawepo wengi.
Umeona, kwa sababu Namungo wenyewe wana makosa mengi. Sasa kama ana makosa mengi, sisi tunawaheshimu. Tunawekea viungo wawili wa kukaba.
Ndio.
Maana yake wanapokuwa na umiliki wa mpira tujue makali yao. Tumekuja kujua makali yao pale ndani wa kawaida. Kwa nini tunakuwa tuna viungo wawili?
Ongeza mashine.
Ongeza mashine. Ukija kuangalia uwanja ukaanza kuinama.
Wakaanza kufanyia hivi. Ukainama.
Yanga anashambulia kushoto, Yanga anashambulia kulia, Yanga anashambulia kati. Sijui unanielewa?
Kokote anapita.
Hata lile goli la pili anaofungwa Namungo Chagamba, unaweza ukajiuliza Masawe alitaka kufanya nini pale?
Pale sasa ndo panapoleta swali.
Kijana wako atafanya nini? Uniambie wewe, labda unafahamu.
Chagamba na Masawe team captain. Timu ishashambuliwa, si ndio? Unaona kabisa mpira ulihitaji kutoka, tumeuzuia urudi ndani. Maana yake na sisi tuondoke. Si ndio?
Ndio, ndio.
Na Mungu aondoke kwa spidi kama nilivyokuambia. Wanaondoka kwenye kumiliki mpira na pasi zao fupi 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 fupi. Si ndio? Masawe kapata mpira kapasiwa, watu tayari washaondoka.
Ndio.
Mafulbeki wote washaondoka. Mabeki wakati tayari nao wanaufinya uwanja. Maana yake wanasogea, yani Yanga kwa push warudi nyuma zaidi. Masawe anaenda kupiga back pass.
Alikuwa
Kipindi watu tayari washaanza kuondoka.
wakati watu wote hawapo huku, akili inawaza tuondoke.
Alafu ile back pass yenyewe anaenda kuipiga, anaenda kupiga back pass ya ndani alafu pembeni. Wewe unamjua Dube kwa spidi yake.
Alivyopita nao.
Hilo kosa la kwanza. Kosa la pili, ile cross inayopigwa kaenda kufanya kipa. Maona hakumaki vizuri ule mpira kwenda kuucheza. Kaugusa. Kosa la tatu anaenda kufanya Hussein Kazi.
Akauangalia.
Kwa sababu Chagamba kwa beki yote wakati kwenye cross kama zile, bila kujua nyuma kuna nani, kuna mwenzako, kuna adui yako.
Unatakiwa umalizane na wewe.
Wewe unatakiwa uwe na haraka kwenye lile eneo. Cha kwanza kahakikishe ule mpira kwanza upo sehemu salama, afu ndo unaangalia nyuma kuna nani. Ushanielewa? Kwa sababu sauti ya mamlaka hujapewa.
Hujapewa bado.
Sauti ya mamlaka ni ya kipa.
Ndio.
Kipa tayari ushamwona kashafanya kosa la pili, wewe unaenda kufanya kosa la tatu, kaenda kusimama kama nguzo ya umeme.
Kwani nguzo za umeme ndio waga zinakuwa zinasimama peke yake?
Sasa ndo zinasimama hivyo, afu ndo waya zinapitishwa. Allan Okello anatoka nyuma anaenda kupasia.
Akapita.
Hata mimi na kitambi changu pale nakukosaje pale?
Lakini mimi kuna kitu Miraji nilikihisi jana.
Ndio.
Kuna jambo jingine ambalo liliwagharimu sana Namungo. Ushapo wa wachezaji wa Yanga kwenye matukio.
Chagamba ndio kitu ambacho tunachokiongea. Unapomshambulia Yanga, hakikisha mpira unafika mwisho.
Na uwe na uhakika pia
Hata kama hujafika mwisho, si ndio? Uwe na idadi nyingi.
ya watu waliobaki huku.
Na hao watu ambao waliobaki nyuma wawepo katika zile njia sahihi. Inaweza ikakusaidia.
Ndio.
Ndio goli la kwanza walofungwa na Namungo. Umeona wameshambulia, sawa, wamefika golini kwa Yanga, lakini mpira hujafika mwisho. Aidha Diarra kudaka kuanza au kutoka nje, Yanga kuanzisha, umeona kwa kutenga chini.
Au goal kick. Nyie msharudi.
Si ndio?
Ndio.
Mpira unaanza, wao hawajarudi kwenye maeneo yao. Na hata kama wapo nyuma, lakini hawakuwepo katika ile maeneo walikopo salama. Si ndio? Hiyo ndio shida ya Yanga. Yanga shida yake kubwa anapokushambulia, si ndio?
Ana spidi kali.
Ana spidi kali, hata kama akiwa watu wawili watatu atakufunga. Si ndio?
Ndio.
Alafu vile vile ni wazuri kwenye kukuhukumu kwenye kosa lako.
Hilo ambalo umelifanya wewe. Kwanza unalitambua mapema
Wanakuhukumu. Sasa lile kosa umeona alofanya Masawe, Yanga wameenda kuhukumu.
pale pale.
Umeona? Ndio hivyo hivyo, ndio goli la tatu. Namungo baada ya kujua mechi ishaisha, Yanga washafanya sabu.
Ndio.
Umeona?
Unaona wanaongeza wachezaji ambao mechi imeisha.
Wameingiza kina Shomari Kibwana. Unaona kabisa kama Yanga kama washaridhika na matokeo.
Washakubali mechi imeisha.
Na hata ukija kuangalia Namungo nao kama washaridhika kufungwa 2-1.
Kwamba hii ishaisha.
Si ndio? Lakini angalia kwenye ukabaji wao, wana idadi ya watu wengi lakini hawakuwa salama.
Yaani kwa kifupi wale
Mpira unakwenda pembeni mpaka Shomari Kibwana anafanya utulivu, anapiga ndani kwa Allan Okello, Allan Okello pale pale ndani naye anafanya utulivu. Hakuna mtu alombuguzi Shomari Kibwana na wala hakuna mtu ambaye alonusa hatari kwa Allan Okello.
wala Okello.
Ushanielewa? Allan Okello anatuliza na dash kama anaenda kushoto, si ndio?
Mtu akakubali.
Hussein Kazi anakubali, anapelekwa kulia.
Akakubali. Ikawekwa kule.
Umeona? Ndani pale. Kanuni ya kwanza lazima ufiche engo yako. Maana yake kama kumruhusu kupita, apite huku kushoto. Umeona, akaitafute engo, hakikisha sehemu yako huku inakuwa salama. Ile sehemu salama yeye ndo kaifanya isiwe salama.
Yaani akaiongezea kuutoa usalama.
Yaani kanuni ya pale kati Chagamba, Allan Okello alitakiwa apitishwe huku kushoto.
Yaani afosiwe huku ambako yeye alikuwa hataki.
Afosiwe huku, akaitafute kevu, sio huku ndani. Huku ndani wewe ndio sehemu yako ya kwanza unatakiwa uweke ulinzi. Maana yake asipige mtungi wa ndani. Umeona, na pale ndani karibu. Alivomruhusu Allan Okello kasogea akaona mimi naweza. Nishakuwa karibu. Engo zote mbili naziona, hapa naona, pale naona.
Nichague mimi napita huku au huku.
Na Allan Okello unamjua kwenye kupiga on target.
Na kevu zake.
Anaenda kupiga on target, anaenda kunywa maji, mechi imeisha.
Yaani kwa kifupi jana tukubaliane, ndugu zako wamecheza kifaza.
Sasa lile goli la tatu linapopigwa, picha ikavutwa kwa Juma Mgundwa, unaona kabisa anasema sio kweli.
Kwa kweli?
Na Chagamba tutaona mengi leo.
Bwana maanisha ule uongo au?
Juma Mgunda mpira sikacheza?
Anakwambia sio kweli.
Sio kweli.
Miraji, mimi nafikiri kuna kitu kimoja, kwa mfano kama kupatikana kwa goli la tatu ni timu zote hasa Namungo kukubali kwamba sasa mechi ishaisha, sasa hivi tunaweza tukaenda kulala, hadi walianza kulala uwanjani.
No.
Alafu Namungo jana wamecheza kifaza.
Unajua Chagamba kuna kipindi unalazimishwa ucheze kifaza, na kuna kipindi Chagamba we mwenyewe unafanya makosa ambayo ya kujitakia.
Ucheze kifaza. Ndio.
Kwa sababu unaweza ukajiuliza lile kosa la Masawe, ile pasi alikuwa anaipeleka wapi?
Ule ufundi mwingi ukizidi.
Si ndio? Unajua hatari ya Yanga ni wazuri kwenye kutumia makosa mnaofanya.
Na wana spidi kwenye kuingilia matukio.
Kwa nini makosa yenu msianzie kati? Kwa nini mnajitakia wenyewe nyuma? Ushanelewa? Haya, nenda kaliangalie goli la tatu.
Si ndio? Sawa, mechi imeisha, si ndio? Lakini tahadhari lazima iwepo, tusiongeze goli lingine.
Iwepo
Tahadhari haikuwepo. Sasa unataka Yanga kuache?
Ndio faza yule. Je, mtuzungumze kitu kimoja. Allan Okello mchezaji ambaye aliingia dirisha dogo.
Ndio.
Namba zake tayari ni kama zimeshalipa kwenye usajili eh?
Chagamba, subiri nikwambie kitu kimoja. Ni mchezaji mzuri, hatukatai, namba zake zipo wazi. Kaingia dirisha dogo. Mchezaji yote anaingia dirisha dogo anatakiwa awe kama Allan Okello. Mchezaji yupo tayari. Umeona kama anashindwa kukupa hapa anakupa hapa, si ndio?
Akupe hapa
Kashindwa kuwapa Yanga kwenye mashindano ya kimataifa, lakini anawapa kwenye ligi, si ndio? Tunakubali namba zake zipo vizuri, si ndio?
Aji kuna mmeshatolewa pale juu.
Kwanza umenielewa?
Mmekaa masaa 18 pale juu.
Chagamba, hatupo mbali na mafanikio. Meza hii inachokwambia.
Mafanikio yapi sasa?
Bingwa anatangazwa kabla mechi mbili ya ligi kuisha.
Kati ya hizi tano hizi.
Kari mchezo wa tano, mchezo wa nne, mchezo wa tatu. Umeona michezo mitatu? Bingwa anapatikana kwenye hii michezo mitatu. Tunakwenda break, tutarudi, utakumbusha maneno yangu.
Yaani kabla hata ya mechi mbili.
Yaani kabla mechi mbili bingwa anapatikana pale pale.
Pale pale. Mimi nishajua. Yaani hapa kuna haja hata kutafuta.
Sio, unanielewa? Na Chagamba.
Hakuna haja kutafuta four figure.
Yaani Chagamba ukimwona mtu wa kwanza na mtu wa pili kwenye pepa la taifa, mara huyu kakaa kidogo mtihani huu, huyu kakaa kidogo. Chagamba hawa wawili hao hawapo mbali na mafanikio.
Mimi nishakuelewa. Na bingwa nishamjua.
Sijui unanielewa? Mimi nakaa masaa 24 wenyewe masema sijui.
Jana 18 hujafikisha 24.
Sawa, mnasema sijui kama nini, nimetoka.
Status ya WhatsApp.
Sawa, nakubali sikatai.
Ndio.
Sijui kama nini, nakubali sikatai.
Ndio.
Lakini Chagamba mimi sipo mbali na mafanikio.
Insta story. Nakubali, lakini nimekwambiaje? Kulingana na utabiri wako mimi nishamjua bingwa.
Ndio. Wewe?
Nishamjua bingwa. Yaani hata mtoto mdogo anajua bingwa ni nani.
Hata mimi ukiniuliza, mimi hata ukiniuliza nafasi ya kwanza ubingwa unampa nani?
Tumesema mechi nani?
Yanga.
Sasa nilijua tu.
Lakini mimi sipo mbali na mafanikio. Na bingwa anatangazwa kabla mechi mbili ligi kuisha. Kabla mechi sio mechi ya mwisho kama alimsimu ulioisha.
Mbili kuishi.
Sasa hivi mechi bingwa tayari kashatangazwa.
Mbili. Yaani mkononi ana mechi mbili bingwa.
Mchezo wa tano, mchezo wa nne, mchezo wa tatu.
Bingwa atakuwa shapatikana.
Chagamba, Simba na Yanga washindi michezo yote. Utarudi kwenye maiki yako afu utanikumbusha.
Alafu Miraji, turudi kwenye ile kauli yako ya kwamba mfungaji bora msimu huu anaweza akawa kiungo. Kama Fei naye ameanza kuonyesha kwamba kauli yako ilikuwa sahihi.
Chagamba, inawezekana maseka wanakuja. Ukiangalia kina Paul Kasunda, umeona wanakuja, umeona wakina Prince Dube wanakuja, lakini moto wa Allan Okello, moto
Wako slow sana Miraji. Wako slow. Akina Okello wanafunga kila siku. Wa Faisal
wa Faisal Salum Toto, Chagamba moto wao mkali sana.
Kuliko hata mastreka wowote.
Aha.
Tukubaliane hapo.
Ushanielewa?
Hamna striker anayewafikia hapo.
Kuliko
Mastreka wowote kwa sasa hivi kwa ufungaji.
Chagamba.
Maana hao wamaliza mechi mbili.
Chagamba tujamfuatilia Paul Kasunda. Paul Kasunda Chagamba nahisi goli 11 au goli 10 anaweza akafika.
Faisal yuko pale juu Miraji.
Najua Faisal ana goli 14. Ndo anaongoza.
Alafu Allan Okello anafuata.
Allan Okello anafuata. Paul Kasunda kama sio goli 10 9.
Yule kulingana na aliko kule.
Eh?
Sidhani.
Chagamba, mimi na wewe sawa tunatabiri mfungaji bora msimu huu anapatikana kiungo, lakini Paul tusimkatie tamaa.
Sawa, lakini ankali wako kati ya chuma mbili jana.
Chagamba, ankali. Yaani mimi Chagamba, mimi nakwambia ukweli, umeona pale Azam. Pale Azam yani katika hii Simba ya Steve Barker. Mchezaji ambaye yani sahihi umeona wa kusajiliwa Simba na anaingia moja kwa moja kwenye kikosi ni Faisal peke yake. Yaani mimi sasa hivi ukiniambia Azam pale unamsajili mchezaji gani? Ni Faisal, wengine wote kwa Simba hii sioni.
Sawa Miraji, tena majina.
Wanaotaka mimi mara nyingi Simba wanaotaka mimi Chagamba inakuja ndotoni tu. Mimi nakwambia Chagamba, Simba wanaotaka mimi Chagamba wewe timu uleti.
Sawa, ila hicho ndio hakiwezekani sasa.
Fullback inakupa Keita, fullback inakupa Kanelo. Umeona wanamume hao?
Majina ndio yale.
Umeona? Pale kati nakupa Tule, nakupa Kekana wewe mwanamume, umemwona Kekana wewe?
Kevin Nashon Sopu. Miraji, hii Simba yako wewe.
Kwanza umemwona Kekana? Pale juu nakupa Teboho, Mokoena, afu juu pale nakupa Faisal Salum Toto.
Yaani Miraji, ulitakiwa uwe na hela.
Unanielewa? Unanielewa Chagamba? Winga nakupa Mofokeng, winga nakupa Aniseti. Unanielewa baba? Mbele nakupa Adams, afu hapa chini yake nakupa mwenyewe Mwamba Lusaka Chama.
Hiyo timu.
Chagamba, umeona huo mziki?
Miraji, hiyo timu ni ya kujumlisha mataifa yote ya Afrika au Simba hiyo.
Yani mimi hapa sina mzigo kama Mohamed Dewji.
Sasa ngoja.
Sikiliza kwanza.
Hata hiyo ndio Simba yenyewe. Hata
Hiyo Simba yako wewe, Simba yangu mimi kama mimi ndo Mohamed Dewji. Nisikilize kwanza.
sawa sawa.
Wala choniuzi ndo hapo.
Sawa basi.
Simba yangu mimi kama Mohamed Dewji. Chagamba mimi naenda pale, naenda Orlando Pirates nagonga hodi nachukua Mofokeng.
Sawa.
Unanielewa?
Sawa.
Na kwenda Esperance ya Tunisia nachukua Keita.
Sawa.
Naenda FAR Rabat nachukua Canelo.
Ndio.
Narudi Mamelodi Sundowns nachukua Kekana, nachukua na Teboho Mokoena. Sijui unanielewa Chagamba?
Ndio.
Alafu pale mbele naenda kumchukua pale pale Adams naweka pale. Sasa angalia hilo kosi langu. Hilo Chagamba, hilo kosi nusu finali hiyo.
Sawa.
Hiyo unajua nacheza na nani hiyo?
Sawa.
Hiyo nacheza na Pyramid hiyo.
Finali.
Nusu fainali.
Ah, nusu finali.
Alafu hiyo ngoma hiyo imepigwa Misri 2-1 hiyo. Alafu ngoma Benjamin Mkapa hiyo.
2-1 umetanguliwa.
Afu beki nampa Keita, full beki nampa Canelo. Nampa Kekana, nampa Tule.
Miraji.
Namba 6. Shagamba, mbona una haraka?
Nimeshakuelewa, si tumesha.
Namba 6 nampa Mokoena. Winga winga nampa Mofokeng, winga nampa Anicet Ahoua.
Adams pale Anicet
Alafu namba 8 nampa Faisal Salum Toto. Namba 9 nampa Adams, namba 10 nampa Chama. Oya Chagamba, alafu kusabu na Elie Mpanzu na Libasse.